الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi as-Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البنا رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ما يجب عند ظهور الفتن من طلب السلامة ولزوم الوطن. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو القاسم عبد الملك ابن محمد ابن بشران الواعظ الزاهد قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين الآجري قال حدثنا أحمد بن يحيى الحلواني قال حدثنا سعيد بن سليمان عن إبراهيم بن سعد عن أبيه عن سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تكون فتنة القاعد فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، من يستشرف لها تستشرف له، ومن وجد منها ملجأ أو معاذا فليعذ به. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ثم أورد رحمه الله تعالى هذا الحديث، حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وهو بمعنى الحديث الذي قبله، حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. كتاجة المصنف رحمه الله حديث أبي هريرة رضي الله عنه، na hadithi hii maana yake ni kama maana ya hadithi iliyopita, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardha. Maana zake hadithi hizi mbili zimefanana. جاء في الصحيحين أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، katika Bukhari na Muslim, Sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: satakunu fitanun, zitakuja fitna nyingi. Fitan jamaa. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im, aliyekaa katika fitna hizo ni mbora kuliko aliyesimama. Walqa'imu fiha khairun min almashi, na aliyesimama ni mbora kuliko anayetembea. Walmashi fiha khairun min as-sa'i, na anayetembea ni mbora kuliko yule anayekwenda mbio katika fitna kama hizo. Waman yushrif laha tastashrifhu, maana yushrif laha ay yabruz laha, mwenye kujitokeza akazipokea fitna kama hizo, Wayasaa fi talabiha, akawa aenda mbio katika kuzitafuta fitna kama hizo. Wayamshi ilaiha, kamwona atembea so azifuata zile fitna. Wayabhathu anha wayushrif laha, kuwa azitafuta haswa zile fitna na kuzifuatiliza. Tastashrifu, wa maana tastashrifu au tastashrif lahu إذا استشرفت له أو إذا استشرفت له الفتنة وكان من أهلها أهلكته. يعني الفتنة pia ikimtizama, bimaana ikawa ishamuingia akawa ni katika watu wa fitna, basi itamwangamiza fitna kama hiyo. Fitna zaangamiza, na kuna watu wazipenda sana. Kuna watu tabia yao wapenda fitna. Nasallallahu yakfina sharrahum. Lakini kuna watu kazi yao wao kutafuta fitna kwa njia yote ile, moja au nyingine. Hata mazungumzo yakazungumzwa sawa sawa, hayana matatizo yoyote, atatafuta ndani yake fitna, tafuta maneno ya kusema. Wallahu almusta'an. Qala ومن وجد منها ملجأ أو معاذا فليعذ به، مثل ما تقدم في الحديث الذي قبله لما قالوا فما تأمرنا قال كونوا أحلاس بيوت. Maana mtu akipata sehemu ya kujificha kutokamana na hizi fitna, basi na afanye akimbie hizi fitna. فإذا هذا وما قبله يدل على أن الواجب على المسلم في الفتن طلب السلامة. Hii hadithi na ile kabla yake ni dalili ya kuwa uwajib juu ya Muislamu katika fitan ni mtu kutafuta usalama, walimsaku anil khawd fi fitan, ajizuie kutokamana na kuingia katika fitna. نقل الإمام ابن القيم رحمه الله عن الإمام أحمد رحمه الله أنه قال: والإمساك في الفتنة سنة ماضية واجب احترامها. Kujizuia na kutozungumza na kutoingia katika fitna ni sunna, ni njia ambayo waliifuata hata wale wema waliotangulia pia walifuata, na waliokuja baada yao wakafuata njia hiyo, na ni wajibu kuheshimu njia hiyo, kujiepusha katika fitna. Kinyume na baadhi ya watu, kunapotokea fitna mtu akajiweka kando mwanzo kabla ya kubainika ile fitna, akaruka, sisi ndo wa kwanza kuzungumza katika ile fitna. Hakuna faida yote wapata kuwa wewe ni wa kwanza, wewe ni wa mwisho. Muhimu uko kwenye haki, uwe wa kwanza uwe wa mwisho. Sababu pale pale mwanzo unapojiingiza katika hizi fitna waweza kuangukia katika upande mbovu. Nakumbuka kulitokea fitna, na tusiende mbali, fitna iliyotokea Sheikh Muhammad bin Hadi. Mwanzo wengi katika watu ilipochipuka hii fitna walikuwa wameegemea katika upande wa Ibn Hadi wengi. Nakumbuka kukaa na baadhi ya wanafunzi wa Jamia Islamia Madina, ikawa waizungumza hii fitna, na mmoja na bana jina lake akawa azungumza fulani amzungumza vibaya, yani akusudia Sheikh Muhammad bin Hadi azungumza vibaya, kwa mimi nitamfanyia raddi, siwezi kumwacha.
Akamwambia, ndugu yangu, we ni mchanga, huzijui fitna, nyamaza, wachana na hili jambo, haitapita muda mrefu, itabainika, itajulikana haki iko wapi, alafu utafuata. Wachana na hili jambo, na wewe ni mwanafunzi, wajua, achana nalo, naomba uachane nalo, wala usiwazungumze wenzako kuwaita kwa majina mabaya. Fanya subra, hili halichukui muda mrefu, litakuwa wazi. Likishakuwa wazi, kisha utasimama katika msimamo wa sawa. Akazungumza, akatetea, akasema, kisha ikaja ikabainika kuwa yuko katika batil, amekosea katika yale aliyozungumza. Alipoonekana sasa yuko sehemu kama, ikawa ni vigumu sana kurudi. Na baadhi yao alhamdulillah walirudi katika haki, lakini baada ya kuwa mtu ashasema sana mpaka watasema kunani. Sasa mambo ya fitna kama haya yakitokea, usiwe mwepesi na wa haraka kuingia, tulia baba. Na ndio maana ikaitwa fitna, kwa sababu mtu yuachanganyikiwa, hajui ile haki pale ilipo. Kisha wakatokea wengine, oh, watu washasema, wengine bado wanyamaza. Sasa wewe pengine labda ushabainikiwa al-allama, kama ulibainikiwa mapema sema alhamdulillah, sababu kule kujizuia katika fitna ni sunnatun madhiyatun wajibun ihtiramuha. Na ilipobainika haki katika hili jambo ikawa iko wazi kabisa. Fa in ibtulita faqaddim nafsaka duna dinika, ikiwa utaonjwa na mambo kama haya ya fitna, basi itangulize nafsi yako pasi na dini yako, bimaana chunga dini yako. Afadhali mtu auawe lakini dini yake iwe imechungwa. Wala tu'in ala alfitnati biyadin wala lisan, usisaidie katika fitna kwa mkono wala ulimi mpaka utakapobainikiwa haki iko wapi. Utakapobainikiwa haki iko wapi, pale ndio uzungumze, pale ndio uweke wazi. Walakin ikfuf lisanaka, ikfuf lisanaka wa yadaka wa hawaka, wallahu almu'in. Chunga ulimi wako na mkono wako na matamanio ya nafsi yako yasije ya kamili katika upande wa batil na katika fitna. Hata kama umeipata haki lakini umeipata kwa hawa, ni mkosi. Ikitokea fitna ukairukia wewe kwa sababu mtu fulani wampenda, ukamnusuru katika ile fitna kwa sababu tu ya hawa, kisha ikabainika kumbe kweli alikuwa katika haki, bado wewe ni mkosi. Maneno kama mzungumza Sheikh Rabi' hafidhahullah mazuri sana, sababu fitna inapotokea tu watakikana mwanzo utulie, uisome, uiangalie, haki itabainika tu, haiwezi kuchelewa. Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala hili jambo akalizungumza kwa uzuri sana alipokuwa aeleza sababu za yeye kufunga simu yake. Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala akawahusia watu kuacha tu kuingia katika fitna kwa ajili ya hawa. Akataja mifano mingi ya fitna nyingi ambazo zimetokea na taasub ya baadhi ya watu waliofanya katika fitna kama hizi. Akataja katika fawaid kuwa ni makosa kuwa mtu ukamnusuru kwa sababu ya asabia, taasub, hata ikiwa yuko katika haki, baadaye ikabainika yuko katika haki, itakuwa umekosea kwa sababu hukuingia na ilmu, umeingia katika lile jambo kwa sababu ya hawa. Hayo ndo makosa uliyofanya. Sababu wakati mwingine aweza kuwa huyo uliingia ukamfuata kwa sababu ya hawa yuko katika batil, ikawa ni sababu ya wewe kuvama katika batil. Mtu achunge hata kama ni mtu wa karibu na wewe. Wallahu almusta'an. Qala rahimahullah حدثنا محمد بن أحمد ابن رزقويه قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه أنه قال: لما وقعت فتنة عثمان رضي الله عنه قال رجل من العرب لأهله: إني قد جننت فقيدوني، فقيدوه. فلما زالت الفتنة قال لهم: حلوا قيدي، الحمد لله الذي عافاني من الجنون وعافاني من فتنة عثمان رضي الله عنه. ثم أورد هذا الأثر عن طاووس رحمه الله قال: لما وقعت فتنة عثمان، أي الفتنة التي كانت في زمن عثمان رضي الله عنه. هي فتنة مناسبishwa na Uthman رضي الله عنه، sababu ni fitna iliyotokea katika zama za Uthman radhiyallahu anhu wa ardha. Qala rajulun min al-arab li ahlihi, bwana mmoja katika Waarabu akawaambia jamaa zake, inni qad junintu faqayyiduni, mimi nimeshikwa na wazimu, nifungeni, fungeni kamba siweze kutoka. وهذا الخبر إن صح الإسناد، هي خبر ikiwa imesihi isnadi yake، فلعل هذا الرجل وجد من نفسه ما يخشى على نفسه منه من وقوع. Pengine huyu bwana alihisi katika nafsi yake kile ambacho ajiogopea nafsi yake isije ikaanguka ndani yake, imma fi damin haram au ta'addin dhalim, وعلم من نفسه هيجانا في مثل ذلك فخشي على نفسه. Imma aogopea asije akamwaga damu ya haram au kudhulumu, kapita mipaka ya kudhulumu ndugu zake, akajua kuwa nafsi yake yachemka katika kuelekea kwenye fitan, akajiogopea nafsi yake. Faqala, akasema, inni qad junintu faqayyiduni faqayyaduhu, mimi nimepatwa na wazimu, nifungeni. Wakamfunga kwa kamba. والأمر في الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم لم يبلغ هذا المبلغ. Lakini ukiangalia jambo hili katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam halijafika kumwambia mtu mpaka ajifunge. Inma umira al-insanu bimujahadati nafs, alichoamrishwa mtu ni kupigana na nafsi yake. Waluzumi albaiti duna an yablugha al-amru hadha al-hadd, alazimiane na nyumba yake isifikie huko yani. لأنه أيضا ثمة فرائض تحتاج لأن يكون المسلم طليق اليدين يتوضأ يصلي ويؤدي عبادة الله عز وجل. So kuna mambo mingi yahitaji Muislamu ayafanye ikiwa mikono yake iko wazi, kutawadha, kuswali, kutekeleza ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. فالأمر في الهدي النبوي ما جاء بمثل هذا. Ukiangalia hili jambo katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuja na mambo haya, lakini in sahha al-isnad fahadha ar-rajul khafa ala nafsihi an yaqa'a min amrin adhim au an yaqa'a minhu amrun adhim. Huyu bwana alijiogopea isije nafsi yake ikafanya jambo kubwa ovu. Wa'tabara dhalika jununan, Akazingatia jambo kama hilo kuwa ni uenda wazimu. Fatalaba minhum ma talaba, akawataka jamaa zake kwa jambo alilowataka wamfanyie la kumfunga. Falamma zalat alfitnatu qala lahum, fitna ilipoondoka akawaambia hullu qaidi, fungueni yani ile kamba ambayo mmenifunga na mafundo yale. Alhamdulillah alladhi afani min aljunun. Wa qawluhu alhamdulillah alladhi afani min aljunun فيه إشارة إلى أن نفسه أصابها هيجان وعدم انضباط وكان خاشيا على نفسه. Hapa ni kama kuna ishara kuwa nafsi yake imepatwa na haijani, yani kule kuchemka mtu katika jambo la fitna na kubadilika hali yake, na kuwa hali yake ilikuwa haiko katika uzani wa kisawasawa. Kwa hivyo akajiogopea nafsi yake. Ilipoondoka ile fitna akasema alhamdulillah alladhi afani min aljunun wa afani min fitnati Uthman, ay annahu lam yakun lahu fiha khawdhun la biyadin wala bilisan. Alhamdulillah, sikuingia katika hili jambo la kwa mkono wangu wala kwa ulimi wangu. Wa qawlu hadha ar-rajul إنني قد جننت ربما أنه يحكي حقيقة تقع لبعض الناس. Hapa pengine pia yawezekana aeleza uhakika ambao baadhi ya watu huwapata, yani fil fitani yusabu bi shay'in min al-ikhtilal wa 'adam al-indibat wa 'adam al-ittizan fayataamalu ma'a al-umuri bila aql. Kuna watu katika fitna hupatwa na punguani fulani katika akili zao, ikawa akili zao hawawezi kuzidhibiti vizuri, yani mambo hayakai katika mizani kisawasawa, kwa mambo ambayo yanaomkumba akawa aamiliana nayo bila akili, ajijua yeye. Wa inma yataamalu ma'aha bihayjanin nafsi duna anatin wala tarawin wa i'malin lil'aqli فيتعامل مع الأمور بلا تؤدى وبتهور واندفاع ثم يكون منه أمور لا يحمد عاقبتها. بمعنى haamiliani na mambo kwa akili, bali aamiliana mambo kwa namna nafsi inavyompeleka na kuchemka, bila ya kuwa na upole wala kuzingatia jambo wala kutumia akili. Kwa hivyo akawa aamiliana na mambo bila ya utulivu, bali kwa ujasiri wa kijinga. Tahawur. Tahawur ni ujasiri wa kijinga. Mtu akawa afanya jambo lakini lile jambo likawa lamregelea madhara yake nafsi yake, yani ni kama ana msukumo unaomsukuma, kisha yale mambo yanayokuwa pale ni mambo ambayo hawezi kuyashukuru mwisho wake. Mwisho wake utakuwa ni mbaya sana. Kwa yawezekana kuwa kweli huyu bwana alikuwa na tabia kama hiyo. Kwa hivyo akaamrisha jamaa zake wamfunge kwa kamba. Mfungeni, hata nikawaambia nifungueni msinifungue mpaka fitna itakapoisha. Kisha fitna basi mtanifungua. Ni kama kueleza hivyo. Jamaa zake wakamfunga. Fitna ilipoisha, mambo yashatulia, aya kamwacha. Walipomwacha akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama watu wamshukuru Allah kwa amewaepusha na fitna. Alhamdulillah. Wallahu almusta'an. Nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum hatta nalqahu huwa radin 'anna. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.